Ngũmũrĩha mũno.
Kana nĩ kingi kana nĩ oh nĩ Inoro. Inoro
Wako hanini.
Kitchen iko hapo.
Wahutia kana ũnjĩre.
E Masakaya.
Barasa.
Niko kwa maji. Niko kwa maji.
Ingie tu pale katikati. Twende tu.
Unakothia na bindi ya gwethe-inĩ. Kĩmakuli.
Takupea ripoti bodi.
Twende tukwĩona mwai.
Ũrĩa.
Aba nĩ tũkũhombanĩria ũrĩa mũndũ akinya.
Kiara kĩo kwĩna ũrakunĩka.
Na orders leo sijaenda kazi.
Ningependa tu kushukuru Mungu kwa sababu tumepata baraka kubwa. Hii mvua imenyesha usiku mzima. So tumekuja hapa tu kusema mvua ni baraka, lakini imeleta maadha kadha wa kadha, kwa sababu ile mchele yote tulikuwa tumepanda karibu 50% ya scheme sasa hii imebebwa. Hasara tunakadiria ni kama 50% ya ile mchele, kwa sababu wakulima wote walikuwa wamerudi kwa mashamba. Sasa ile mchele yote tulikuwa tumepanda imesombwa yote na maji.
Ambapo leo tumeweza kuathiriwa na maji yenye imekuja kama hii ni floods in fact, na hili jambo mara ya mwisho kutendeka ilikuwa early 1980s, ndio tuliweza kushuhudia maji ya aina hii. Na kwa saizi vile tunaongea, zaidi ya watu elfu kadhaa hawana mahali pa kulala na hawana chakula, hata nguo za kuvaa saizi hawana, juu zote zimezombwa na maji.
Kunipigia simu mapema sana, wakaniambia maji imeanza kufurika kwao manyumbani. Sasa niliamka na marafiki zangu tukanja tujue vile tutazuia hii mkasa isiendelee na isiumize watu. Kuna manyumba ingine kama hapa Jambovile ambayo imefurika na maji, kijiji ya California, kijiji ya Nguka iko na maji, hapa Thiva, pande ya Rua Thiva, kuna Soweto, kuna Sauri Moyo, kuna hata Kangirsiri, yote imefurika na maji. Kuna ingine hapa nyumba imeanguka, mtoto alikuwa ndani, mamake alikuwa anamnyonyesha na hata hakujua kama inabomoka. Ni watu walipiga mawe wakuja wakamtoa, lakini vitu vyake vyote viko huko kwa nyumba, hana pahali pa kukaa. Na ndio maana sasa tunaomba kama tunaweza ona msaada zaidi, county governor, county governments, kufikia madamu wetu governor. Nimemuelezea, nimempigia simu na ameanza kuleta usaidizi yake kama tractor hii ambako imekuja, excavator imekuja na hata ambulance kwa yule mtu ambaye alikuwa kwa nyumba na alikuwa amevunjika mguu ili apelekwe kwa hospitali Kerugoya.
Kwa hivyo kuna baadhi ya wakazi ambao wameachwa bila mahali pa kukaa.
Na ni wengi. Hata kuna wengine ukiangalia hizi nyumba hapa siko jambo vile, hizi maji imefika hafu ya nyumba. Kama mlango umeona imeingia yote kwa nyumba. Duka, kuna duka ambayo kila kitu imeenda na maji, hakuna kitu ndani, na alikuwa recently ameweka hizo vitu na pesa yake kidogo alikuwa amechukua hapa loan. Hao wote sasa tukisikiliana tunaweza wasaidia. Hii maji inaonekana imetoka, kuna hiyo nilikuwa nimeelezea. Huku kwa acreage hii masamba ya mchere hii wakati kuna off season. Sasa watu walikuwa wanajitayarisha na kunao wamepanda na wengine wanapanda. Kwa hivyo hizo acreage hizo masamba ilikuwa na maji. Sasa mvua ilipokunja ilikuta kuna maji bado. Sasa maji ikaanza kufurika kwa sababu imekuwa na wingi kutoka huko masamba na mvua imekuja, alafu hiyo ingine imetoka pande ya Upperland yote ikaelekea pande hii.